Tunawasisitiza waweke ile umbali kidogo, hasa wanapokuwa nje ya madarasa, kwamba waweke ile physical distance ya kutosha. Kingine tulichokifanya muhimu sana, tumetengeneza kamati inayoshughulikia masuala ya COVID-19. Lakini kwenye kamati hiyo ni kwamba tuna coordinator ambayo kazi yake kila siku jioni na kila mwisho wa wiki na mwezi unakapoisha lazima atoe taarifa. Lakini kazi za kamati hii sehemu kubwa ni kuhakikisha kwamba haya mazingira tuliyoyaweka kwa ajili ya kujikinga na magonjwa haya, mfano maji, sabuni, kuhakikisha hivyo vitu vyote vipo na vinafanyika. Kwa maana hiyo yule coordinator atatoa ripoti ya kila siku, kila wiki na kila mwezi. Kwa maana hiyo tunategemea kwamba na kwa elimu hii tuliyoipata ambayo nao ni sehemu ya maagizo ya Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na mkuu wa chuo kwamba elimu lazima itolewe, nayo ni initiative nyingine imechukuliwa ili wanafunzi wetu wapate ufahamu wa hali ya juu kuhusu huu ugonjwa. Lakini bado tumesisitiza wale wanafunzi wenye uwezo wanunue sanitizer zao wenyewe. Anaweza kutembea nayo akawa na nawa mwenyewe kwa kutumia zile hand sanitizer. Lakini tunachokisisitiza zaidi kingine ni kila mwanafunzi kuvaa barakoa. Ni kwamba ni lazima anapokuwa kwenye mkusanyiko, na ni bahati nzuri au mbaya katika madarasa yetu watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo tunasisitiza ndani ya madarasa kila mwanafunzi avae barakoa. Lakini kitu kingine tunachokisisitiza ni kwamba kila dakika 5 ambazo mwalimu anaingia darasani kufundisha, dakika 5 za mwanzo lazima atoe elimu kuhusu huu ugonjwa wa COVID-19 kwa kuwaambia wanafunzi wake, kwa sababu sisi tunaamini kwamba kila kitu kinaporudiwa ndo uwezo wa kuingia kichwani unakuwa mkubwa. Kwa maana hiyo kila mwalimu, haijalishi hilo darasa limekutana na walimu wangapi, kila mwalimu atakayeingia darasani lazima atoe elimu.
Kwanza kabisa tunaamini wanafunzi wetu kwanza wameelewa vizuri sana elimu hii, kwa sababu kabla nyinyi kuja kutupatia elimu hii walikuwa na baadhi kidogo ya maelezo kuhusu ugonjwa huu. Cha muhimu ni kusisitiza madarasani, sehemu zozote, waweze kuepukana na gonjwa hili kwa kufuata taratibu zote walizopewa na elimu waliopewa siku ya leo na ujuzi wao binafsi ambao utasaidia kupunguza maambukizi ya gonjwa hili la corona.
Kitu ambacho tunajivunia ni kwamba chuo chetu cha utumishi wa umma kampasi ya Mbeya tulijitahidi kuchukua tahadhari hata kabla tujafika hapa chuo, kwa sababu siku ya kwanza tunakuja kuripoti hapa chuo, wanafunzi wengi sana walikuwa wamekuja, walikuwa na mwitikio wa kuja na barakoa, pia walikuwa wanaitikia unawaji wa maji, kutumia sabuni pia na sanitizer. Kitu ambacho nakiamini kwamba kupitia hili janga la COVID-19 sisi kama wanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma kampasi ya Mbeya tunaenda kulishinda.